Kuwa nakamatiwa na wale warugaruga, kwa sababu hii vita ambao wanatuletea ni vita yenye iko injuste na ni vita yenye hakuna mkongomani anaweza kuitika. Ya pili, tumeongelea kwamba tukue pamoja. Kuna watu ambao wazalendo wala raia ambao wako wanaenda kufuatilia mtu juu ya kabila yake, juu ya sura yake. Wakongomani, kwa kusudi tukue nguvu, inalomba tukue kimoja, kabila zote tuungane. Hiyo njo nia ya Rais Felix Tshisekedi. Hakuna kufuatilia mtu. Sasa tumepata rapport ya kwamba ndugu zetu Wanyamulenge wanaoishi hapa Uvira ya kwamba wako na woga, hawako na tembea na wako na wafanyizia vitendo ambavyo sio vizuri. Mambo kama hiyo tunailaumu, tunaicondamner, tunasema ya kwamba sio vizuri. Sisi sote ni Wakongomani, ni kwa kuwa pamoja njo tutamuweza adui, kwa sababu kama vile nilisema mbele, kunakuwa ndani ya jeshi watu wa kabila ya Kinyamulenge ambao nao wako nakufa ku front kwa kufia nchi ya kijamhuri ya Kongo. Yani tuache kufanya vitu vyote kuvichanga. Kuna wale ambao wako na sie na kuna wengine ambao waliweza kuchagua makabila ya Kikongomani, kuna wengine walichagua njia ya kutumikia adui, wale tutawagombanisha, lakini wale ambao wako na serikali, wako na sisi, lazima tuwe nao pamoja.
Na kuna kwa maskari polisi ambao umepokea toka Burundi siku ya kwanza na ambao umepelekwa katika jela kula Mwingi. Na swala lao linachukuliwa namna gani?
Hawakubebwa katika jela, tulijiuliza ya kwamba tunaweza kuwatia wapi. Unajua ofisi mingi za serikali ziliweza kuharibiwa kama vile kisi unavyojua. Tulipenda wakae pale, na hivi leo tumefanya kikao ya kusema ya kwamba waanze kazi. Yaani kesho mtaanza kuona polisi, na ndio message tunawaambia, tutaanza na polisi ikifanya kazi yake kama kawaida. Ambacho tunaomba kingine ni kwa watoto wetu wazalendo. Kuna watoto wetu wazalendo wenye kusudi kuliko wafanye kazi yao, wako na ikalia kuanza kujiattaquer kwa armée. Haiwezekani, haiwezekani. RAD inakuwa ni réserve. Wamekubali baada ya mimi kuongea na wao na meya makamu ya kwamba wako hapa kwa kutumikia na kusaidia serikali. Na serikali ni nini? Ni jeshi la serikali, wanatumika chini ya mamlaka ya jeshi ya serikali. Hawawezi tena kuwa na jiattaquer kujeshi ya serikali. Wakifanya hivyo watakuwa wako na jouer nani, watakuwa wako na jouer jeu ya ennemi. Ndio maana tumeweza kuwaconscientiser na tunawaambia watumike benet na jeshi la serikali, na nitakuwa na kikao maalum ya jeshi pamoja na wazalendo na wamembres wa Conseil de sécurité siku ya tano kusudi tu saizishe hayo mambo na tuunganishe watu wote wakuwe kimoja. Tunaomba watu wakuwe kimoja na wakuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye iko na détermination ya kukomboa Kongomani na kututosha mwi aibu yenye tena wako nataka kututia kwa mara nyingine.
Tunakushukuru.